Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Nice. Mbele ya macho yako anafahamika kama MC Wille. Inakuwaje mzee?
Ah, fresh sana brother.
Mission yaje?
Ah, Mungu mzuri aisee. Yeah.
Umetoka toka Arusha uko Dar es Salaam sasa hivi. Niambie mchongo ambao umekuleta.
Huku kikubwa kilichonileta ni kazi mbili officially. Nilikuwa na kazi ya send off moja na harusi moja. Kwa basically hicho ndo kilichonileta. Yeah.
Hizi issue za UMC umezifanya kwa muda gani?
It's a long story brother. Kuna issue za UMC nimeanza toka nikiwa advance, toka nikiwa form 5 form 6, lakini ile kuja kuwa na uzito wake ni nilipochaguliwa kuwa MC wa chuo. Yeah, nimesoma Makumira. Kwa baada ya kuwa MC wa chuo pale imani ikapanda kubwa sana mtaa. Kwa hiyo kuanzia pale sasa ndo kazi zikawa zinakuwa nyingi nyingi, by the way ikawa serious kiasi hicho. Ndo nikaanza kuchukua soko la Arusha pale kaskazini, na inshallah Mwenyezi Mungu amefungua njia, naona sasa mpaka nchi nzima sasa hivi tunazunguka.
Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya kufanya UMC Dar es Salaam. Huwa una charge shilingi ngapi ili mtu umfanyie UMC?
Hii inategemea, unajua tuko matabaka matatu. Kuna tabaka la juu, la kati, la chini. Kwa vile mtu anavyokupa maelekezo ya kazi yake, unaweza kuona hii kwa maelezo yake, huyu yuko tabaka la juu, kwa hiyo milioni 1, milioni na nusu. Kuna tabaka la kati ile la 800,000, 700,000, lakini kuna wale wenzetu na sisi pia ambao tunahangaikia sherehe zetu nazo ziwe nzuri, lakini vile mfukoni tuko vizuri. Kwa hiyo za 400,000, 500,000 bado tunafanya pia, ili kila mmoja aweze kupata kitu kizuri kulingana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia.
Kwa mimi nikiona kama mchongo kangu afu mfukoni na 50,000 pia fresh kabisa unafanya.
Labda nikwambie kitu, hata kama una kitu kabisa, lakini nafsi yangu iniongoze kwamba iseu jamaa ana kitu, lakini anahitaji kitu bora. Unajua kuna watu wana uwezo mkubwa, lakini wanatamani kupata vitu vizuri. Yeah. Kwa hata unaweza kuwa uko empty kabisa, lakini roho ya Bwana kaniongoza tu, da, MC msaidie huyu. Yeah.
Siku hizi kuna ma MC wengi sana, kila mtu anafanya kazi za UMC. Unahisi kwa nini sisi tunatakiwa tukufuate wewe?
Swali zuri sana. Unajua kwanza UMC watu wameshindwa ku make kwenye ile reality yake. Watu wengi kwa sababu sijui niseme ni ugumu wa maisha, sijui nini wamekimbilia. Lakini UMC sio kuongea tu. UMC ni professional kama nyingine. Tuna mwalimu wetu mmoja, bahati nzuri yupo Kuda, anaitwa Mwalimu Makena MC. Huwa anatufundisha sana mara nyingi kwamba UMC sio kuanza tu sherehe mwanzo mpaka mwisho, kusoma hadhira yako, kujua walokupa sherehe na watu aina gani, kuweza kuisoma ile sherehe nzima mwanzo mpaka mwisho. Kila mtu wa umri husika wa pale aweze kuondoka na ameridhika kwamba ya MC alinigusa. Yaani kila mmoja, mtoto, mtu mzima, mzee, Mchaga, mgogo, msomi ambaye sio msomi, kila mmoja ni kwamba huyu mtu amenigusa na nimekuwa sehemu ya sherehe. MC Wille Hard inaweza vyote hivyo. Ndio maana iko sahihi kuinipa mimi.
MC gani unamtazama sana?
Kabla ya sasa hivi kuna mimi nilikuwa namtazama sana, ila kwa sasa hivi naona kwamba imekuwa kila mtu ana kitu chake cha tofauti sana, na mimi nimejikuta nina njia zangu za tofauti. Kwa hiyo nahofia kumtazama mtu sana, naweza nikapotea kwenye reli yangu. Yeah.
Kwa mfano tukupa nafasi ya kukutana na MC Pilipili ambaye ndo anaaminika sasa hivi kwamba ni MC mkubwa kwa Tanzania, anajiita MC wa taifa. Unahisi ungempotezea wapi wewe?
Kwanza kwa sasa hivi Pilipili sio MC namba 1. Ni vile tu alishakuwa na jina mapema. Kwa sasa hivi ukiniuliza MC Wille Hard hivi MC namba 1 sasa hivi ni nani? Mimi nitakwambia Galla B. Yeah, kwa kwangu mimi namba 1 utasema Galla B. Pilipili sasa hivi imebaki labda kuchekesha chekesha tu, alafu pia wachekeshaji wako wengi. Lakini tunapoongelea kwenye UMC, yani kusoma kwenye sherehe, Pilipili hapana. Nice.
Tukisimama naye kaenda.
Mimi ukiniweka meza moja, yani unipeleke sehemu hamna anayemjua Pilipili, hamna anayemjua MC Wille Hard. Atakimbia.
Nice one point. Washikaji, lengo letu sisi ni kuhakikisha washikaji wanakufahamu kwa uzuri. Sasa tuongee na washikaji ambao wanatamani kufanya kazi na sasa hivi, wanakupataje?
Napatikana kwenye social networks, napatikana kwa MC Wille Hard. Hiyo Wille Hard kuiandika hiyo utata. Ila napatikana kwa MC Wille Hard Instagram, Face Wille afu Hard, H A R D, Hard ya ngomo. Pia napatikana Facebook hivyo hivyo MC Wille Hard. Lakini pia namba za simu zitakuwa pale juu kwenye bio pale Instagram. Na pia sasa hivi naona mostly nitakuwa pia napatikana hapa Dar es Salaam, kwa hiyo itakuwa haina tatizo, maana na ibada hizi kazi mbili na kazi nyingine kama nne tena ambazo zitafuatana kwenye mwezi wa 7 na wa 8 hapa hapa Dar. Kwa hiyo pia wale wakazi wa Dar anapatikana sana hapa pia.
Tumalizane na hili hapa, chochote ambacho unatamani kumalizia?
Nashukuru sana. Kikubwa nawashukuru sana wale wote ambao wako nyuma yangu kunisupport kufikia mpaka point hii inapofikia. Nashukuru sana wale ambao walimu wetu kina MC Ndimbo ambao wanatoa vitabu vingi vinavyotujenga tuzidi kuwa professional. Kina Makena nawashukuru sana. Na pia nishukuru media zote ambazo zimenipa nafasi ya kuweza kuzungumza nao. Sikuwa na expectation ya hata kukutana na wewe pia kwangu ni jambo kubwa sana na nimeliheshimu sana. Kwa hiyo naiomba jamii inipokee, izidi kunipokea na vitu vingi vizuri. Nina utofauti mkubwa sana na MCs waliozoeleka. Kwa hiyo utaenjoy kufanya kazi na mimi.
Point. Tutaenjoy kufanya kazi na Wille Hard, so make sure unamcheki hapo. We out for now.